Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche amesema mama yake mzazi anaendelea kuwa na hofu kubwa kutokana na taarifa anazozisikia na kuziona kwenye mitandao ya kijamii kuhusu usalama wake. Akizungumza akiwa mkoani Shinyanga, Heche amesema hofu hiyo imemfanya mama yake awe akimpigia simu mara kwa mara ili kujiridhisha kuwa yuko salama. Ameongeza kuwa hali hiyo imeathiri afya ya mama yake ambaye amesema amekuwa akisumbuliwa na presha kutokana na wasiwasi unaotokana na taarifa hizo. Heche amesema familia yake imekuwa ikipitia wakati mgumu kutokana na mazingira hayo, akieleza kuwa taarifa zinazosambazwa kuhusu usalama wake zimeongeza hofu na taharuki kwa watu wake wa karibu. Aidha, amewataka wananchi kuendelea kuwa watulivu na kuepuka kusambaza taarifa ambazo hazijathibitishwa, huku akisisitiza umuhimu wa kulinda amani na kuhakikisha taarifa zinazotolewa kwa umma zinazingatiwa ukweli. Usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV.
Kila mtu unayekutana naye, Heche, uwe makini, chukua tahadhari, tunakuombea. Nimekosa nini? Kwa sababu nasema ukweli. Mimi nimekataa kujiwekea hofu, nimesema sitaki hofu kwenye kichwa changu, nasonga mbele kwa sababu nafanya kazi ya kweli. Ndio maana kila unayekutana naye, mama yangu anapiga simu kila saa 8, mama yangu akilala akiamka anapiga saa 6, uko salama? Unaendeleaje? Totally understand, namuelewa mama yangu. Pressure yake ilikuwa control, sasa imemletea matatizo, haijawahi kutulia tangu kipindi kile. Na sukari, hakuwa na sukari. Siku 14 ambazo sikuonekana, mama yangu amepata na sukari. Kwa hata kama niko kwenye na simu hizi zipo sasa, sijui hata namfanyaje. Akinyang'anywa simu inakuwa tatizo. Akiwa na simu muda wote anaona Heche sijui nini. Heche anafuatiliwa na gari za polisi. Shida, anakaa kwenye pressure wakati wote. Muda wote mama yangu akikaa ananiambia acha hii kazi. Nimemuuliza mama, kama sio mimi nitafanya kazi, niambie ni mtoto wa nani ambaye mama yake hamthamini, ambaye yeye ameshatolewa mhanga na familia yake aje kufanya kazi? Kwa sababu there must be one person ambaye atasimama aseme hii kazi naifanya bila kujali kitakachotokea. Huyo mtu ni mimi. Kwa sababu hakuna mtu ambaye familia yake haimpendi. Uongo kweli?